Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wapenzi wafuatiliaji wa simulizi tamu na za kusisimua. Hii ni sehemu ya 14 ya simulizi inayoitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Kwanza kabisa, kama ndio mara ya kwanza unajiunga pamoja na mimi, basi ninachokuomba hakikisha una subscribe ili update zote ziwe ni zenye kukufikia. Katika upande wako wa kulia mwa chini kidogo mwa video yako, tizama mahala palipoandikwa subscribe, kisha pabonyeze, na kisha itakuja alama nyeusi ya kengele kulia kwako pia ibonyeze, na hapo utakuwa umeruhusu notification zote kwa kila tutakachokirusha au kiupload hapa Jitihada TV kitakuwa ni chenye kukufikia. Tuko pamoja. Tunaendelea na mfululizo wa simulizi yetu na season yetu tamu kabisa kwa njia ya simulizi ambayo watu wengi wameipenda. Season inamhusu kijana anaitwa Jamal ambaye mwanzoni alijiingiza katika maisha ya kimahusiano na majini. Baadaye akaja akaachana nao na wakaanza kumletea shida, na mpaka sasa bado yupo katika hali ya mitihani ya hali ya juu. Lengo ni kufundishana na kuielimisha jamii kwamba kuna wakati mwanadamu anaweza kuwa anajiingiza katika aina fulani ya maisha ambayo kwa upande wake anahisi yatamletea amani na kumletea vitu vizuri kama mali za kutosha, lakini kumbe madhara yake yanakuja kujitokeza mabaya zaidi katika masiku ya usoni. Fuatana nami Dr. Hud Hud hapa ambapo nitakuletea mpaka mwisho kabisa wa kisa hiki au simulizi hii tamu inaitwa Alipendwa na Jini Yakampata Haya. Yaani Jamal alipendwa na jini, akahudumiwa, akapewa alichokitaka, lakini mwisho yaliyompata ni haya yanayoyatesa maisha yake. Kama kuna yeyote katika sisi naye anatamani kumpata jini wa kike au wa kiume awe naye katika mahusiano kisha apewe mali kama anavyosikia, basi ajiandae ya kuna mambo ambayo yanaweza yakampata, na ni kama haya yaliyompata Jamal. Tunasonga na sehemu ya 14. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya 13 mahala ambapo tulipoishia. Katika sehemu ya 13 tuliishia mahala ambapo baada ya Jamal kupata msaada kutoka kwa Ayania na hatimaye Jamal kufika nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwake, namuona alikuja Ayania na kumweleza sababu ya yeye kumpatia msaada. Ayania alimwambia sababu ya kumpatia msaada, pia kuna namna anataka amsaidie zaidi ili matatizo yasimkute, na njia pekee ya kumsaidia ni Jamal kukubali kuweka tena mahusiano na Ayania na jini Ayania, na kisha katika kipindi hiki wazae pamoja mtoto ambaye atakuwa na damu ya kijini na kibinadamu, yani mtoto ambaye atatokana na yeye mwenyewe Jamal. Na Ayania akamwambia, kwa kufanya hivyo ukishazaa na mimi, hiyo ni ishara ya wazi kutakuwa na nguvu ya ziada na kuzunguka, na hakuna jini atakayekuletea madhara tena, hata Zainasha hataweza, kwa sababu utakuwa wewe tayari ni mwanafamilia. Kisha Ayania akaondoka na kumwacha Jamal na kumpa kazi ya kuwaza kama yuko tayari basi amwambie. Jamal akiwa na mawazo, maana maisha yake hakutaka tena yaendelee kuwepo chini ya milki ya majini, kwa maana tayari alishaanza kulionja jasho lenye rangi ya hatari kabisa na yenye ladha ya uchungu katika mwili wake, baada tu ya kuwa alikwisha salitiana na Zainash. Leo Ayania anamwambia usalama wake ili uwe sawasawa, azae na jini Ayania.
Lakini punde tu mara baada ya kuondoka Ayania katika nyumba ya Jamal, ghafla mlango uligongwa. Ulipogongwa mlango, aliingia Abdul. Abdul ni kijana ambaye anaonekana kuwa na nguvu ya ziada ambayo anaweza kupambana na hawa majini. Jamal alimhitaji msaada mapema kabla, ili mradi Jamal asiweze kukaribiwa na majini na mali zake zisije zikafilisika. Alimwomba msaada Abdul aweze kumsaidia. Abdul alimpa sharti ya kwamba ukitaka nikusaidie basi tugawane mali ulizokuwa nazo nusu kwa nusu. Aidha, kama sio kunipa nusu kwa nusu, basi unipe angalau gari moja, unipe nyumba moja na unipe duka moja kubwa ambalo wewe unatumia kuingiza kipato. Sasa Abdul alirudi kuja kuuliza kama Jamal alikuwa yuko tayari kufuata option ile ambayo yeye Abdul alipata kuitoa kwa ajili yake. Baada ya Abdul kuingia ndani na kumwambia Jamal, nimefuata jawabu, nijue je, unataka msaada bado kutoka kwangu ama huhitaji tena msaada ni kuache ukafilisika? Kwa binafsi yake Abdul hakujua hatua ambayo Jamal ilimfikia kwamba tayari alishakuja jini Ayania na kuna namna nyingine ambayo alimwambia Abdul. Baada ya kuyafikisha hayo, Jamal akamjibu akamwambia, nenda, nitakupatia majibu muda si mrefu, bado nipo katika hali ya kutafakari. Basi Abdul aliaga na kuondoka, na Jamal akabaki akiwa pale kitandani amekaa katika chumba chake akiwaza, nifanye kitu gani? Je, nimkubalie Abdul kwa kumpatia nusu ya mali ambayo anaihitaji ili mradi niondokane na misukosuko hii inayotokana na majini, au nimkubalie jini Ayania kwa kuzaa naye ili mradi mali zangu ziendelee kuwepo na niendelee kupata nguvu ya ziada? Je, nifanye kitu gani? Hicho ni kitu ambacho kilimuumiza sana Jamal, kilimuumiza sana katika kichwa, kwani kiukweli kabisa alitamani kuachana na maisha hayo kwa sababu aliyaona yataendelea kuwa mabaya zaidi kwa siku za usoni. Lakini alikuwa amechelewa kwa sababu kipindi alichokuwepo ni kipindi kigumu sana kwa upande wake. Jamal baada ya kufikiria kwa muda akiwa anawaza atafanya kitu gani juu ya kujikomboa katika maisha aliyokuwa nayo magumu na mazito. Hivyo Jamal akawaza kitu kimoja, ni bora ampigie mchumba wake Khairati, huenda basi Khairati anaweza kumshauri jambo. Hapa Jamal akaamua kufanya maamuzi ya kumwelezea Khairati kila kitu, hadithi nzima ya maisha yake, kwa sababu aliona Khairati ndiyo mtu pekee ambaye anaonekana kushikamana na ibada, basi anaweza akamshauri jambo na akamsaidia. Na pia akaona huenda Khairati akija kujua baadaye hii inaweza kumletea shida, ni bora Khairati akajua sasa hivi, ili kama atakubali kuishi naye katika maisha ya design hiyo, basi iwe ndivyo. Jamal akanyanyua simu yake ya mkononi kisha akampigia Bi Khairati. Baada ya kumpigia Bi Khairati, Bi Khairati hakusita, alimwambia tuonane, haina shaka. Basi Jamal alimwambia tuonane, lakini tusionane hapa nyumbani kwangu wala huko kwenu. Akamwambia nitatoka karibu na eneo langu la biashara, ninaomba tukutane. Basi wakapanga kutana katika moja ya maduka makubwa anayoyamiliki Jamal. Asubuhi hiyo Jamal aliondoka moja kwa moja kuelekea katika moja ya maduka yake ambapo ndiyo appointment aliyoiweka na Bi Khairati. Na Bi Khairati pia kama ilivyo kawaida, Bi Khairati kabla ya kutoka, baada ya kuitwa na Jamal, alijua kuna misukosuko mingi ambayo imeanza kutana nayo. Bi Khairati alikuwa ni binti aliyojawa imani, lakini aliyoshikamana na dini na alikuwa na dua nyingi sana anazozifahamu. Siku hiyo palipokucha asubuhi, Bi Khairati aliamua kuweza kufanya ibada kwa kuswali rakaa mbili, kwa kuwa alikuwa Muislamu.
Akaona swali rakaa mbili, yani sunna, ili kumwomba Mungu amlinde na misukosuko na mitihani ambayo pengine angelikutana nayo njiani kabla ya kufika kwa Jamal. Bi Khairati alichukua kopo akatia maji kisha katawadha, yani akachukua udhu. Baada ya kutawadha, Bi Khairati alisimama katika mswala wake mdogo na kuanza kuswali swala rakaa mbili ambayo aliswali vizuri, lakini katika sijida ya mwisho alitulia mule kama dakika 15 hivi, akiwa kuna dua maalum kabisa akiwa anaiomba, dua ambayo ingemweka mbali kabisa na majini na uchawi na matatizo ya aina mbalimbali ambayo anahisi pengine angekabiliana nayo katika msafara wake wa kutoka nyumbani kwenda kukutana na Jamal. Baada ya kumaliza kuiomba dua ile Bi Khairati, basi ilikuja kama aina fulani ya nguvu na kumulika Bi Khairati. Hii kuashiria alikuwa tayari yuna nguvu ambayo asingeliweza kudhuriwa na chochote. Khairati mwili wake ulisisimka kuonyesha ishara ya wazi kabisa kwamba tayari kuna mabadiliko katika mwili wake juu ya nguvu nyingine. Moyo wake uliondoka na wasiwasi na alionekana sasa ni mtu mwenye kujiamini. Khairati akajiandaa tayari kwa kuondoka kwenda kukutana na Jamal kule mahala ambapo walipokubaliana. Kwa upande wake Jamal na yeye alikuwa tayari amekwishafika katika maeneo yale. Alikushafika katika maeneo yale na alikuwa akimsubiria Bi Khairati. Ghafla kwa mbali Jamal akamuona mtu akiwa anakuja kwa mbali sana. Jamal alivyomtizama vizuri akamuona ni Bi Khairati anakuja. Bi Khairati akaja mpaka pale alipo Jamal. Alipokuwepo Jamal, Bi Khairati akakaa pembeni karibu yake na Jamal. Alipokaa pembeni karibu yake na Jamal akamwambia, umeniita lakini umeniitia nini? Naomba nieleze mapema maana nina haraka, nieleze kile ulichoniitia. Jamal akamshangaa Bi Khairati, vipi siku zote Khairati umekuwa ukikutana na mimi ukitanguliza salamu kwa kusema salamu alaikum. Leo nilitamani kuambiwa salamu hiyo kwa sababu ninasikia, japo mimi ni Muislamu lakini sikuwa mwelewa sana katika dini, ila ninasikia salamu huwa inamaanisha amani. Unapomtolea mtu salamu huwa unamwombea amani, na yeye anapojibu ile salamu huwa pia anarudisha kukuombea wewe amani. Vipi leo hujanisalimia salamu hiyo? Bi Khairati akamwambia, hata usijali, wewe niambie tu ulichoniitia. Jamali akamwambia, Bi Khairati, kuna jambo nataka nikwambie kwa sababu nimekuwa na hofu nyingi mno. Kwanza kabisa sitaki baadaye jambo hili wewe ukalijua likaja likaleta shida katika mahusiano yetu. Kiukweli kabisa mimi nakupenda. Jamali akamwambia, Bi Khairati, unatakiwa ufahamu wazi ya kuwa mimi maisha yangu yamekuwa na misukosuko ya hali ya juu. Kiukweli nilikuwa maskini wa kutupa, si kama hivi unavyoniona. Nimezaliwa katika mji wa Zanzibar na nilikuwa nikitumia manukato ambayo nilizoea kuyatumia kuyarithi kwa babu yangu. Babu yangu alikuwa ni Mwarabu wa kutoka Oman aliyemuoa mwanamke wa Kizanzibari kutoka Pemba. Baadaye yeye pamoja na huyo mke wake ambaye ni bibi yangu walizaa watoto wengi tu, lakini mtoto wa kiume ambaye ndiye baba yangu na yeye alikuja akaoa mwanamke wa Kizanzibari kutoka Unguja, ndipo nikazaliwa mimi. Baadaye wazazi wangu walipoteza maisha, nikabakia mimi nikiwa maskini, tena nikiwa bado niko shule. Sikuweza kuendelea na masomo, nilitoka kutoka Zanzibar na kuja moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Nilijihangaisha na shughuli zingine mbalimbali huku nikiyatumia yale mafuta manukato ambayo nilikuwa nikijipulizia, nikijiwekea katika mwili wangu nikinukia vizuri. Mambo yangu yalianza kuharibika mara baada ya kukosa yale manukato. Lakini moja katika masiku niliweza kupata manukato nje ya nyumba yangu ya sehemu nilipokuwa naishi. Kiukweli Manukato yale yalibadilisha maisha yangu kwa sababu ndio ikawa chanzo cha kukutana na jini aloitwa Jini Zainash. Baadaye Jini Zainash aliweza kunipatia mali na faida kubwa nikaipata kutoka kwake. Ijapokuwa alikuja kujitokeza dada yake anaitwa Ayania na bibi yake anaitwa Mahike, na wote wakawa wananihitaji mimi katika mahusiano. Hiyo ikapelekea mimi kujiingiza katika misukosuko mingi sana ambayo nimekutana nayo, kwa maana nimepata mali za kutosha kutoka kwa Jini Zainash. Lakini hata kipindi nilipogombana na Zainash, Ayania pia aliniongezea kiasi cha mali. Sababu ya mimi kugombana na majini hawa ni baada ya Ayania kumleta jini anaitwa Subira kuja kunifanyia mpango wa mimi nigombane na jini Zainash. Subira akaweka mahusiano na mimi na hatimaye Zainash akayashuhudia mahusiano yale, akakasirika mazima. Baada ya kukasirika, Ayania akanichukua na kunipeleka nyumbani kwake. Lakini baadaye Ayania aliondoka na Zainash ameamua kuja kulipiza kisasi kwa kuniletea madhara mimi. Mpaka hivi Khairati, mimi nipo katika hatua mbaya sana. Hakika nawindwa kila kona ninapotembea. Jini Zainash ananiwinda mimi. Jini Zainash ndio yule aliyokutokea wewe katika ndoto uliponihadithia, aliyekupiga mkwara ya kwamba usikubali kuolewa na mimi. Kiukweli ninateseka sana. Ninatamani hata ningelikuwa na uwezo kumwangamiza Jini Zainash, lakini sina. Ninatamani kama kungelikuwa na dua ambayo ningelijifunza, basi dua ile ingeliweza kupambana na Jini Zainash na kumwangamiza na nikawa mbali naye. Ninatamani sana, nimekuita unipatie ushauri. Wakati Jamali anayazungumza hayo, alimtizama Bi Khairati, akashuhudia Bi Khairati akiwa na hasira, amekasirika mno, macho yake yanabadilika rangi kutoka rangi halisi ya macho yanakaribia kuwa ya bluu na mekundu. Khairati amesimama akiwa amekasirika mno, kitendo ambacho kilimfanya Jamali astaajabu sana. Imekuwaje Khairati anabadilika, anakuwa katika hali hii? Lakini ghafla Jamal alipotizama kwa nyuma kabisa ya Khairati, nyuma kabisa kwa mbali, alimuona mtu akiwa anakuja kwa mbali. Jamal alipomtizama anayekuja alistaajabu sana, kwa maana anayekuja ndiye alikuwa Khairati original, lakini huyu alikuwa naye karibu hakuwa Khairati. Mara sura ikabadilika na ikabadilika ikawa si Khairati, kumbe ni jini Zainash alikuwa amekuja katika sura ya Khairati. Na alipogundua ya kwamba Jamal alimuita Khairati ili kumweleza siri yake, Zainash alikasirika mno, akamwambia Jamal, unataka kuona nguvu nyingine ya ziada kutoka kwangu na majeshi yangu? Unataka matatizo yaongezeke zaidi ya hapa? Basi ninakuonya, hicho unachokifahamu baki kuwa nacho siri yako katika moyo wako, na ole wako umwambie Khairati. Unataka Khairati ya kusaidia kitu gani? Unataka nguvu alizokuwa nazo Khairati ya kusaidia na wewe? Nataka nikwambie hutopata msaada kwa yoyote yule, na kama utanyanyua kinywa chako uweze kumwambia Khairati, yani huyu mchumba wako, chochote kile, basi nakuhakikishia kukufutilia mbali katika dunia hii na ukasahaulika kabisa, si wewe wala si mali zako. Lakini pia kama unataka usalama halisi wa huyo mchumba wako akabaki kuwa salama, usimpe siri hii, usimwambie chochote. Haya ulionihadithia mimi usije ukamhadithia Khairati, kwa sababu ugomvi tuliokuwa nao na wewe utahamia na kwake, tutamchanganya pamoja na wewe. Mateso tunayokusudia kukufikishia wewe ndio mateso atakayokumbana nayo Khairati. Kama unampenda usimwambie. Kisha Zainash akageuka. Wakati anageuka, Khairati naye alikuwa amekaribia. Basi Zainash akaamua kuanza kumsogelea Khairati, akanyanyua mkono wake ili mradi aweze kumletea madhara fulani. Lakini wakati akimsogelea Khairati alistaajabu. Katika mdomo wa Khairati palikuwa pakitoka moto, moto ambayo joto lake lilikuwa ni kali kiasi, ilikuwa likimuunguza Zainash. Khairati alikuwa akitamka maneno ambayo hayakusikika vizuri, lakini ilikuwa ni dua maalum ambayo Khairati alikuwa akiisoma anapotembea. Hali ile ilimfanya Zainash kuzidiwa na kukimbia kutoka eneo lile. Jambo lile hakuligundua haraka Khairati. Khairati aliona ni kawaida tu, mtu yule alikuwa akiongea na Jamal na baadaye mtu yule akaweza kuondoka. Bi Khairati akasogea, akamsogelea moja kwa moja Jamal. Alipomsogelea akamsalimia, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamal akajibu, waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Khairati akamuuliza, vipi hali yako kipenzi? Pole kwa mihangaiko, lakini pia nimeitika wito wako mapema, japo nina mambo mengi ya kufanya. Kisha wakakaa. Walipokaa, Khairati akamtizama vizuri Jamal, alikuwa akitetemeka, mwili ukivuja jasho. Khairati akamsogelea. Alipomsogelea akamwambia, inaonekana kama una tatizo limekukumba muda si mrefu. Hebu niambie kwanza shida ni kitu gani? Jamal akiwa amenyamaza. Jamal alikuwa ameingiwa na uoga sana. Alimtizama Bi Khairati akawaza, hivi je, nimwambie kile ambacho nilikusudia kumwambia au niachane nacho? Jamal aliwaza usalama wake, aliwaza na usalama wa Khairati, akaona hayuko tayari kuja kukumbana na matatizo mengine makubwa baadaye. Lakini zaidi hakutaka Khairati yakamkumba matatizo ya aina yoyote ile. Jamal akafanya maamuzi katika moyo wake asimwambie Khairati alichomwitia. Wakati huo Khairati alijaribu kumsisitiza Jamal na kumwambia muelezee kitu ambacho amemwitia, lakini Jamal alishia kunyamaza tu, asimwambie chochote, maana alishikwa na butwaa na maneno ya jini Zainash ilikuwa ikimjia mara kwa mara. Jamal aliingiwa na wasiwasi sana na moyo wake ulikuwa unakwenda mbio. Alitamani katika moyo wake amwambie Bi Khairati yale yanayomsibu, lakini atamwambia vipi? Ghafla machozi yakaanza kumlenga lenga Jamal baada ya huzuni kubwa kutawala katika moyo wake. Khairati aliyaona machozi yale kwa Jamal. Khairati alichukua kitambaa alichokuwa nacho kama leso, akafuta machozi ya Jamal. Akamgusa Jamal katika mkono wake na kumwomba akae naye karibu yake. Khairati akamwambia, najua Jamal, kuna mambo yanakusibu yanakusumbua katika maisha yako. Kwa nini usiniambie? Ukiniambia inawezekana nikakupatia ushauri utakao kufaa. Jamal, katika hii dunia kila mwanadamu unayemuona ana uzito na matatizo yanayomkabili. Hata mimi nina yangu yanayonikabili, wewe una yako yanayokukabili. Lakini kama ulinichagua mimi na umeamini ya kwamba mimi nitakuwa mke mwema kwako, naomba uniambie tafadhali yale yanayokusumbua. Jamal alimtizama Bi Khairati akamwambia, hata usijali Khairati, mimi nilimisi nikuone tu, na hata machozi yangu nayoyaona yote nimekukumbuka. Khairati akamwambia, Jamal, ni muda mfupi tu ambaye mimi na wewe tulionana, vipi umenimisi kiasi hiki mpaka machozi? Hapana Jamal. Jamal, ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi ninakupenda sana na ninaomba dua asubuhi, usiku na mchana, Mwenyezi Mungu ajalie mimi na wewe tuwe mke na mume, wewe uwe mume wangu, tufunge ndoa ya halali kabisa na tuishi maisha ya kheri. Sasa kama unanionea haya, hutaki kuniambia Jamal, ni nani utakayemwambia atakusaidia? Jamal akamwambia, hata usijali, mimi sina tatizo la aina yoyote, bali kila siku tu nazidi kukupenda na hii ndio nafanya nitamani kukuona. Khairati akamwambia, basi kama ndo hivyo, ninakuomba tufanye harakati tufunge ndoa, kwani ndoa sio lazima kukawa na sherehe kubwa, bali walii, yani baba atikifungisha ndoa pamoja na shekhe na mashahidi tu ndio watakaosababisha ndoa ikamilike na mahari. Mimi na wewe tukubaliane, ikiwezekana wiki hii hii tufunge ndoa. Neno hilo pia lilimshtua tena Jamal. Jamali baada ya kusikia hivyo akahisi mbele ya macho yake amemuona Zainash Akimwonya tena kuhusiana na Bi Khairati. Jamal alitamani kukataa, lakini alisita. Hakutaka ongeze neno litakalomtia mashaka Bi Khairati. Bi Khairati baada ya kuona Jamali amesita hamwambii alichomwitia, akagundua Jamali ana tatizo kubwa sana, lakini hataki kulisema. Bi Khairati akamwambia, Jamal, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukihisi una msiba mkubwa katika moyo wako, una tatizo kubwa ambalo limekukabili na unashindwa kumwambia mtu yoyote, basi yuko ambao unaweza kumwambia, ambaye ni Mungu. Mungu anakusikia na anakuona. Anajua kipindi kigumu ambacho unapitia, anajua matatizo yanayokumba moyo wako. Kwa kuwa Mungu yeye anaona kilichomo katika kifua chako. Ukimwamini na kumtegemea yeye, hakuna jambo litakaloharibika. Kwanza kabisa ninakuhusia kuwa na imani na msimamo mbele ya Mungu muumba wako. Muamini yeye na kumkubalia, kwa sababu yeye ndiye anaweza kusaidia kukutoa katika dimbwi la matatizo ulilokuwa nalo. Yeye ndiye aliyefanya mwingine akawa na amani na mwingine amani ikatoweka. Mwenye kuleta amani sawasawa ni yeye Mwenyezi Mungu. Ninachokuhusia Jamal, rudi nyumbani. Kirudi nyumbani, chukua maji kisha tawadha. Ukisha tawadha, baada ya hapo simama katika msala na usali walau rakaa mbili, kisha muombe Mungu akupe ufumbuzi wa matatizo uliyokuwa nayo. Jamal, si unajua kusali eh? Jamal akaitikia, ndiyo ninajua. Basi ondoka, rudi nyumbani, nenda kasimame usali hata rakaa mbili, kisha umuombe Mungu akuondolee mtihani mzito unaokukabili, akupe na subira, lakini pia akupe nguvu ya ziada ya kupambana mambo hayo. Kisha baada ya kusali, ninaamini wasiwasi katika moyo wako utakuwa umetoweka, hata mimi utaniambia pia ninaweza kukushauri. Baada ya Bi Khairati kuyazungumza hayo, akamwambia Jamal, niliitika wito wako, lakini kuna mambo kadhaa nilikuwa napaswa kuyashughulikia nyumbani, wacha nirejee. Ila ninakuhusia, nenda nyumbani sasa hivi, kachukue udhu, tawadhe, angalau usali na umuombe Mungu akufanyie wepesi juu ya mambo yako. Maneno yale kidogo yaliufanya moyo wa Jamal kupunguza kiwango cha uoga na jasho alilokuwa linamtoka katika mwili wake. Aliona ameambiwa maneno ya busara, kisha Bi Khairati akaondoka. Jamal aliondoka na kurejea nyumbani kwake. Baada ya kufika nyumbani kwake, Jamal wazo alilokuwa nalo ni lile lile wazo la kusali. Jamal akachukua kitambaa safi kilichokuwepo nyumbani kwake akakitandika kuelekea kibla. Lakini bahati mbaya zaidi, Jamal alikuwa ni mjinga katika dini, yani hakuwa anaelewa chochote kile katika dini. Hivyo hata eneo la nyumba yake ilipokaa ilimpa tabu kutambua kibla kiko wapi. Jamali ilibidi atoke aende moja kwa moja mpaka msikiti wa jirani yake. Alipotizama msikiti mahala kibla kilipoelekea, akarudi nyumbani kwake, ndipo akachukua kitambaa na kukitandika ili kusudi aweze kusali hizo rakaa mbili alizoambiwa. Jamali aliposimama katika mswala akagundua ya kwamba hakutawadha, na watu huwa hutawadha kwanza ndipo husimama kusali. Jamali alichukua maji katika jagi akatoka nalo nje tayari kwa kutawadha. Lakini Jamali alipoyatizama maji aligundua hata kutawadha Jamali hakuwa anajua. Hakuwa anajua kabisa kutawadha. Jamali alikaa nje akawaza, nifanye kitu gani ikiwa kutawadha kwenyewe sifahamu, na hizi sala rakaa mbili ndio swali namna gani? Jamal akatamani anyanyue simu yake mkononi ampigie rafiki yake Abdul aje amfundishe na kumwelekeza namna ya kutawadha na hatimaye kusali ili aweze kuzisali sala hizo na kuhitaji msaada wa Mungu. Lakini Jamal akakumbuka ya kuwa Abdul alishampa masharti na yeye Abdul ana tamaa ya kupata mali alizokuwa nazo Jamal. Jamal akatamani anyanyue tena simu ya mkononi ampigie Bi Khairati ili amfundishe na kumwelekeza namna ya kutawadha. Lakini akaona itakuwa ni shida tena endapo Khairati atajua kwamba Jamal hajui kabisa hata kutawadha wala kusali.
Jamali akakaa nje akiwaza, anatamani kurejea kwa Mungu, amwombe Mungu amsaidie, lakini ajui namna gani aweze kuanza. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hii tamu ya Alipendwa na Jini Akampata Haya, huu utakuwa ni mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi hii, na tukutane katika sehemu ya 15 ya simulizi yako ya Alipendwa na Jini Akampata Haya. Lakini kabla sijamaliza, naomba nikwambie maneno ya msingi sana. Kitu cha kwanza kabisa, ninafurahishwa na namna ambavyo mnavyotizama, lakini mnavyo comment na kulike, ili kuonyesha uwepo wenu na kutambua uwepo wenu na namna mnavyokubali simulizi hizi. Tafadhali usiache kulike na usiache kulike chini ya video, usiache kulike comment za wenzako, na usiache kucomment chini. Ninapoziona komenti zenu zinanipa uimara na mimi najikuta nina furaha na kuleta simulizi kwa wakati na zikawafikieni katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo usiache kulike na usiache kucomment. Lakini vile vile nimejaribu kuongeza muda kidogo kuzifanya simulizi zetu kuwa na dakika zisizopungua 30 ili mradi tu muweze kuburudika, na haya nimeyapata kutoka katika maoni yenu. Lakini pia kitu kingine ninakusudia, kuna watu wamenirequest kuniomba nilete simulizi ya Moyo Uliovunjika ambayo nilikwisha ileta episodi ya kwanza na ya pili ambayo ipo katika chaneli yetu ya Jitihada TV. Sasa nahitaji nipangilie taratibu vizuri, yani simulizi Alipendwa na Jini Akampata Haya ikaendelea kama kawaida bila kusita, mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Alhamisi, lakini nikatenga na siku nyingine moja ya kuleta simulizi ya Moyo Uliovunjika. Yani kwa wiki tukapata simulizi mbili ambazo ni simulizi Alipendwa na Jini Akampata Haya mara mbili kwa wiki na simulizi ya Moyo Uliovunjika mara moja kwa wiki. Kwa ambaye anahisi hii ratiba hii ni nzuri, anahitaji simulizi ya Moyo Uliovunjika, tafadhali komenti yako hapo chini, nitaisoma baada ya wewe kusikiliza simulizi hii, kisha nitajua nifanye kitu gani. Muda wote ulikuwa pamoja nami msimuliaji wa simulizi hii ya Alipendwa na Jini Akampata Haya. Jina langu ninaitwa Dr. Hudi Hudi. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0672 930 143. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare simulizi zangu. Asante, ninashukuru. Tukutane sehemu ya 15 ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi.